Ya magazeti mawili leo, gazeti la Daily News pamoja na gazeti la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania, ikiwa leo siku ya Jumatatu, na mimi naitwa Brown Jonas, nitakufahamisha vichwa vya habari ambavyo vimeandikwa kwenye magazeti haya ambayo yana matangazo ya ajira pamoja na zabuni mbalimbali. Lakini pia tutakuwa na msamiati ambapo leo ni neno mwairo. Mwairo kwa mujibu wa Kamusi Kuu ya Kiswahili ni isiyogharimiwa chochote, yenye kutolewa pasipo malipo, bwerere, bure. Hii ni kwa mujibu wa Kamusi Kuu ya Kiswahili ambayo inatusaidia kutupa ufafanuzi wa maneno ya namna hii ya Kiswahili. Nikufahamisha sasa vichwa vya habari kwenye magazeti ya leo, na nianze na gazeti la Daily News kwenye ukurasa wake wa mbele. Kubwa ni mamlaka ya mapato nchini TRA imeamua kuchukua jukumu la kuziuza mashine za kielektroniki EFD, na habari hiyo kwa ndani kabisa inapatikana kwenye ukurasa wa gazeti hili la Daily News katika ukurasa wa mbele. Lakini hatimaye wanafunzi 20 wa MUHAS kwenda China mwezi ujao. Katika ukurasa wa mbele maelezo yake pia yanapatikana kwa kina. Na serikali kwa kushirikiana na chuo cha usafirishaji NIT kufanya uchunguzi wa magari ili kujua ubora wake ikiwa ni hatua ya kupunguza ajali. Kwa kina sasa uchunguzi huo utafanyikaje? Hakikisha unapata nakala yako leo ya gazeti hili la Daily News. Kwenye upande wa michezo, kubwa ni Tanzania yashika nafasi ya pili katika michezo ya majeshi ya polisi Afrika Mashariki na Kati, ikiwa ni matokeo bora kuliko ya mwaka jana katika michezo ambayo imefanyika kule Uganda. Na chama cha baiskeli da chaomba ufadhili kuandaa mashindano ya mkoa, lakini pia Don Bosco yaandaa michezo kuadhimisha siku ya vijana. Hayo yote yanapatikana leo kwenye ukurasa wa michezo wa gazeti hili la Daily News. Kwenye upande wa gazeti la HabariLeo, leo siku ya Jumatatu, kubwa ni CCM ya ng'ara uchaguzi mdogo. Habari hii utaisoma kwa kina namna ambavyo CCM imeng'ara katika ukurasa wa pili wa gazeti hili leo la HabariLeo. Yaondoeni makanisa misikiti kodi ya pango la ardhi, maneno yake Lukuvi ndio amesema hayo. Lakini TTCL yatekeleza agizo la JPM kuwezesha wakulima. Kwa namna gani? Basi hayo yote leo yamesheheni kwenye upande wa gazeti hili la HabariLeo. Msekwa atoboa siri ya hamahama ya vigogo wa upinzani. Habari hii inasomeka kwenye ukurasa wa mbele, lakini kwa kina zaidi unapasoma katika kurasa za ndani za gazeti hili la HabariLeo. Na mwanafunzi avamiwa na mamba akifuata sufuria ziwani au uawa. Katika ukurasa wa pili utafahamu kisa hichi cha mwanafunzi ambaye ameuawa huko ziwani. Maandalizi ya jukwaa la fursa za biashara Geita ya pamba moto, namna ili uweze kufahamu namna ambavyo hatua iliyofikia katika maandalizi ya jukwaa kubwa kabisa la fursa za kibiashara. Leo pata nakala yako utaweza kusoma habari hiyo kwa kina zaidi. Kwenye upande wa michezo kubwa ni Ninja arithi jezi ya Canavaro, lakini pia Simba kumkosa Boko Jumamosi hiyo. Hivyo ni vichwa tu vya habari vya michezo, lakini pia kurasa wa mbele wa gazeti la HabariLeo pamoja na gazeti la Daily News. Kimsingi magazeti haya yana matangazo ya ajira pamoja na zabuni mbalimbali. Mimi naitwa Brown Jonas, lakini pia unaweza kuzisoma habari hizi kwenye tovuti ya Daily News, kwenye mitandao yote ya kijamii pamoja na tovuti ya HabariLeo, unaweza kuzisoma kwa kina kabisa. Asante sana na nikutakie mwanzo mwema wa juma.